Mungu mapema, utakufa mapema. Kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao utakuwa kadha kadha. Kuna mtu mmoja alikuwa na marafiki zake, anasema nimehama hicho kitengo cha marafiki yao. Ambia kila siku tukikutana tunaongelea maradhi tu. Wewe dawa za sukari unatumia za Dr. nani? Wewe za ini, wewe za figo, mimi bwana pressure. Kila siku tukikutana tunaongea maradhi tu, hapa tutaendelea lini? Kahama hapa, hichi ni chama cha kuumwa tu. Chama cha kuumwa tu. Kaa na marafiki wanazungumzia mawazo chanya. Chukua ushauri, tafuta marafiki, chukua ushauri kwa mtu kidogo amepiga hatua. Wanasema usithubutu kuchukua ushauri kwa mtu ambaye hana mke ndo akupe ushauri wa mke. Sasa mtafute yule mtu ambaye keshaoa akupe ushauri. Na vile vile ukitaka kuongeza mke wa pili, mtafute mtu ambaye tayari ana wake wawili akupe ushauri. Unataka kuongeza watatu, yule ambaye ashakuwa na watatu akupe ushauri. Eti wewe una wake wanne, unamfuata mtu akupe ushauri afu yeye mwenyewe bachelor, atakupa ushauri gani huyo? Alikuwepo zamani shekhe anatoa nasaha sana za ndoa, lakini ndio ile theory tu anatoa, yeye mwenyewe alikuwa hajaoa. Siku alivyooa wazee wakamwambia, wewe tunajua unaongea sana, lakini leo nyamaza tukupe sisi nasaha, wewe hujui ndoa. Niliona daladala imeandikwa shekhe kaoa kungwi na ndoa imekufa. Unaona mchezo wenyewe. Watu wakimaliza kusoma kama ni jamia kulia, ndoa ametakharaj, ile akienda mtaani ambiwa sasa ndo unaenda kusoma, ulikuwa bado hujasoma. Maneno na vitendo vitu vitu tofauti. Kwa hiyo pia ukimuona mtu kasogea, chukua ushauri kwake, sawa. Lakini zote 0 0. Maana tuna rafiki yetu, sitaji eneo lake maana mtamjua. Huyo rafiki yetu wenyewe tunasema pangu pakavu. Kila siku hesabu zake za mamilioni milioni tu. Umeona? Mamilioni milioni. Nikipata milioni 80, wewe nakupa 10, we basi mpaka mnanenepa kwa yale matumaini. Unaona mtu mzuri huyu. Yaani mpaka unafurahia, ambia hapa ta B moja imeingia. Wewe ukili ikiingia B moja Osman Michael, wewe unafikiri nitakuwa cha wapi wewe? Ehe. Kwanza nakutafutia madrasa nzuri. Nakutafutia gari moja safi. Alafu nikikupa nakwambia usiseme. Yaani unanenepa, atakapopata atanipa. Subutu wewe. Ngoja zingie uone. Aseme mtu ambaye ashathubutu, ashaona ule utamu wake. Umeshafahamu vizuri eh? Kwa hiyo leo mtu anayeona mawazo ya juu juu ataona bwana pale kuanzia msikitini imezungumziwa dunia tu. Dunia tu. Sijui wa akhera ni nani. Maana mtu mmoja anasema zungumza mambo ya akhera. Huko akhera tulienda lini sasa tukakuletea habari zake kwanza. Kwa hiyo kinachotakiwa ni hivi, tuiandae hii dunia ituletee akhera iliyokuwa nzuri kabisa. Ituletee akhera iliyokuwa nzuri kabisa, kwa sababu tatizo lipo. Tatizo lipo kabisa. Mimi nikiwa kama mtu wa counseling nimeona kesi nyingi sana. Nilikuwa na mpenzi wangu, rafiki yangu, habibi wangu. Sheikh kajitolea katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaenda fi sabilillahi kuwakumbusha watu nyumba za kupanga hizi. Sheikh Shafii alitoa mifano mizuri sana sana sana. Hizi nyumba hizi shekhe, we acha tu, zinaumiza vichwa hizi, hatari. Yaani nyumba za kupanga unakuta mke wako ni mtu wa kujistiri vizuri kabisa, alafu mpangaji mwenzenu ndo anayelipa kodi kwa uhakika. Mama mwenye nyumba anampenda kuliko wewe, kodi acheleweshe, alafu mlevi, mkojo wake unanuka hatari. Siku ya kusafisha mkeo ndo siku ile mlevi kaingia kule kwenye yale mazingira, anakunja mijuba yake ile, anaenda kumsafishia mlevi. Mtume ashasema min saadatil mu'min sallallahu alayhi wasallam min shiqawatil mu'min thalathat bi thalatha, Mambo matatu ya furaha ya muumini na mambo matatu ya huzuni za muumini. Min saadati lmumin markaban saliha, mar'atan saliha, wa baitun saliha, ay baitun wasi'a. Upate kwanza kipando chema kizuri. Sheikh Mwarabu, wewe unaijua bombom kijiwe samli. Mimi enzi hizo nilikuwa na kitoto changu kidogo na kitoa tunaenda shule. Yaani mpaka tukifika shule kishapata homa. Maana tunavyogombaniana pale. Umeona? Na mtu hata kama una mtoto au ni mzee, mtu anajifanya kalala hivi ili asikupishe kwenye kiti kile, anatulia namna kama hii. Yaani unaona adhabu ya hatari mpaka mikono inauma kwa sababu ya kugombania tu zile daladala zile. Kwa hiyo sio kugombania, hata ukiwa na gari kimeo mtihani mkubwa. Takiwa gari ya uhakika. Wewe gari yako kila siku unatafuta sehemu ya mporomoko. Ukimaliza tu hapo toa hilo jiwe mnashtua, maana betri hamna. Gari hiyo ukiipaki lazima usalimie watu. Waza saa hizi jamani wazima. Kwa sababu kuna msaada utaomba. Gari gani hiyo ukitoka ukirudi imejaa oili, yaani haiwezi kwenda mpaka ulale kule chini uguseguse. Hayo majanga na sasa hiyo gari mbovu huna, ndo unagombania hivyo vimeo, hizo daladala hatari. Daladala zina maudhi, make konda tayari nkisirani. Sasa wanakutana na watu tofauti. Wewe dereva ndo usiseme. Wewe sogea wewe ustazi wewe uzee. Basi vurugu vurugu. Na hata ukishuka kule nyuma ile gari imeandikwa inna Allaha ma'aswabirin. Basi wewe chapa mwendo usiulize. Matatizo makubwa haya. Mimi nina shemeji yangu kapata stroke ndani ya daladala. Tuna brother yetu mmoja mke wake kapata stroke ndani ya daladala. Mshindikano ule wa hewa umemzidi. Naye ana mwili mkubwa. Ndio unaona jam zetu hizi. Barabara inatengenezwa mtu kasimama muda mrefu. Angalau Zanzibar level city hamna kusimamisha. Kasimama ti mtu povu linamtoka pale. Kajisikia vibaya. Unaweza ukasimama kwa daladala masaa matatu umesimama. Mkojo umekubana, ushachoka, njaa inakuuma, hatari kweli kweli. Na pamoja na hayo unaenda kushushwa mbele ya kituo, wamekupitisha kituo. Unalaani tu, sijui mambo gani haya, sijui imekuwaje. Unalaani laani tu. Ndio maisha hayo. Itakiwa upambane. Upambane kweli kweli. Jambo la pili ndio hizo kero za nyumba. Kwa hiyo ustadhi wetu kaenda sabilillahi, karudi kakuta mke wake kaziniwa na mimba kapata. Na mimba kapata. Majaribio hayo wengi tunapitia sana. Wengi tunapitia. Sasa kupitia mambo haya hayaji kimiujiza. Nasema ukiuliza sekta ya madua ya maana, Waislamu tuna dua zinatisha. Kwa hiyo sisi tushafunguliwa na Allah, bado kutaharik tu basi. Kuna mtu mmoja alikuwa akimuuliza shekhe wake, vipi namna ya kutawakkal? Nifundishe tawakkal. Akamwambia sawa, nitakufundisha. Basi siku moja akamchukua kwenye chombo chake kurukuru cha majini, wakaenda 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 wakaenda, anamfundisha namna ya kumtawakkal Allah. Alipofika katikati ya bahari, ambia sasa shekhe, unaambia ngoja nakupeleka sehemu nitakuonesha jinsi ya kumtegemea Mungu. Alipofika katikati ya bahari kamchukua yule kamdumbukiza chini du. Shekhe unaniua shekhe, acha acha. Ambia kufa nikuone shekhe, shekhe acha bwana. Shekhe anaondoka hivi. Mwisho kabisa ya Allah, ya Karim, ya Rahman, ya Allah, ya Allah. Shekhe karudi ambia sasa hiyo ndo kumuomba Mungu. Umeona eh? Haya, ingia twende tena. Da, shekhe hatari. Du. Kidogo nife nilivyomuomba Mungu, ambia hiyo ndo tawakkal. Ambia ile darasa muhimu, ambia bado hujahitimu, nitakuonesha tena. Akampeleka sehemu msikitini. Msikiti wenyewe wageni, mgeni hajulikani, ambia ukifika pale kakae pale kama ulivyomuomba Mungu pale. Inshallah utaona tu watakuletea riziki, utaftari. Usiombe mtu, muombe Mungu. Yule bwana akaenda kukaa kwenye kijipembe hata haonekani na watu. Ilikuwa Ramadhani hiyo. Baada ya pale anaomba dua tu, anaomba dua tu. Akaja mtu anagawa tende na futari pale. Eh bwana shekhe, chuma cha mkuranga, futuru ya akhi. Sijui nini futuru.
Yeye yuko kule kipembeni hajaonwa pale. Kakaa tu. Asema dah bwana, mbona jamaa aliletei? Lakini Mungu si ananiona, riziki yangu ipo. Sheikh ananiambia nitawakala, akawa anaendelea tu subhanallah subhanallah. Bwana, siku ikapita hawajamuona. Tarawih kasali na saumu. Siku ya pili kaamka yuko hoi. Leo chungu kitapanda kweli, kanywa maji tu. Kakaa kipembe kile kile, kazidisha dhikiri zake. Yule bwana akaa anagawa yale madude madude tena. Akasema isee, leo asiponiona leo hii kali sasa. Hajamuona kaondoka, ambia huu mtihani nitakufa ujue, Mungu ananiona. Nazidisha amali. Siku ya tatu yule bwana anakuja anagawa. Ikabidi akoe. Kumbe kuna mtu huku usemi bwana, akampa. Anarudi kwa shekhe anamwambia, shehe tawakkal kibarua. Nimemuomba Mungu yule bwana hajaniona mpaka nikakoa. Ambia hiyo ndo sababu yenyewe sasa hiyo. Hiyo ndo kumtawakal Mungu hivyo. Kwa hiyo na sisi tushasali sana qiyamul layl. Kuna yale mambo yetu matano ukiyafanya unapata riziki kwa epesi, kuchinja mnyama kwa ajili ya Allah, kusaidia mwingine kwa ajili ya Allah, kusimama usiku kwa ajili ya Allah, kulisha chakula kwa ajili ya Allah, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, pamoja na makesho mazito mazito ya usiku na kufanya kazi ya dawa. Haya mambo haya ukiyafanya Allah atakuletea. Lakini sasa Allah anaweza kukuletea bila sababu. Watu wako makundi matatu. Wako watu wanaosema Allah ni mfanyaji, na wallahi kwa imani zao wanawafanyia kweli kabisa. Na sisi wote itakiwa tusimame sehemu hiyo. Lakini tuliokuwa wengi Mungu ni mfanyaji, lakini bila ya ndo wengi tumeingia hapa. Kwa hiyo hizi sababu tuziendee, lakini tumweke Allah mbele. Isipatikane hata sehemu ya uzembe hata kidogo. Tutaona mara ghafla. Wenyewe wasema manijtahada wajada, anayetahariki lazima apate. Kwa hiyo inshallah tutapata. Tuanzieni hapo, twende mbio, tuangalie mikoa mbalimbali. La mwisho la kumalizia, Sheikh Hassan Juma yupo?
Naam, naam.
Sheikh Hassan Juma hii habari anaijua hii. Kwa la kumalizia la mwisho, mimi nilifika mkoa ule wa Singida, nilinunua mbuzi wawili tu. Nilikuwa na pikipiki nikauza, nikanunua mbuzi wawili, nikapata mambuzi wengi, nikapata mang'ombe wengi, mpaka kuna kipindi nilikuwa na ng'ombe anakaribia milioni 2, lakini walianza hivyo tu. Mpaka mikoa ya Tanga kila sehemu na kondoo na nini na kuku na wanyama wengi kweli kweli. Kama alivyomsifia Sheikh Salim, Sheikh Shafi alivyomsifia Mtume kuhusu wanyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na jangwa hasa, ngamia, mbuzi na nini. Mpaka akaja bedui mmoja asema, wanyama wote wa nani hao? Mtume akamwambia wa kwangu. Ambia, I wish, natamani na mimi ningekuja kuwa nao kama hawa. Mtume akamwambia wote wako chukua. Hey, nitachukua kweli? Ambia wewe chukua. Akatoa. Kwa sababu ana nguvu hiyo ya kutoa. Ndio anaenda kuambia jamaa zake, jamani twendeni mkamuone mtu ambaye anatoa wala hahofii kufilisika. Kama Shekhe alivyosema, Mtume alikuwa na wake wangapi? 11. Anisau allati dakhala alayhinna 11 mraa la khilafa inda alulama. Na si kwamba kila mke, hii hatari kweli kweli. Sheikh Shafi hii una naye rafiki yangu mmoja huyo hatari, ana wake wawili, si kwamba wanaishi nyumba moja. Nyumba ikiwa moja kubwa ina partition hakuna shida. Wanaishi chumba kimoja, Sheikh. Chumba kimoja. Mimi la mwanzo kuuliza, hata nyinyi mtauliza. Ile habari inafanyikaje? Ambia Zamzam.
Ya salam.
Akipanda huyu, huyu anashuka. Nikamwambia huo ni unyama. Sheikh akamwambia hamna, Allah kafungua. Mpaka baadhi ya nguo wana share. Tunapendana hatari. Nikamwambia wewe subiri kufa. Wewe subiri kufa. Si maisha hayo bwana. Kwa hiyo Mtume kila mke na mji wake na watoto wake anafadhilisha, anawavisha, wana enjoy tu. Si tukimtaja Mtume tunataja umaskini, umaskini. Iko ile hadithi Mtume akiomba, ya Rabbi nijalie niishi na maskini, nifishe na maskini, unihuhue, unifufue mazumratil masakin. Shurahul hadithi wanasema Mtume hakuomba umaskini, ni tawadhu tu ile.
Ni tawadhu tu, kujishusha. Mimi nasema umaskini mbaya, nyewe mnasemaje wenzangu? Wewe utafanya mchezo mimi mtu mzima kama mimi na ndevu zangu, siku moja na swali Idi huku nalia bwana, mambo gani haya? Nalia wewe, Ramadhani nzima nimefunga afu kesho chakula Idi sina. Afu sehemu nilotoa hutuba wote wamejaa matajiri. Mashallah, mashallah, hutuba hii mashallah, Sheikh Mungu. Afu wote wanauza dhahabu tu. Aha, baadaye nikasema hapana. Mke wangu anambia bwana, watu wote wewe unajulikana shehe wao, nenda. Nikaenda kumuona kibudume mmoja, nikamwambia mashallah shekhe, hali nyumbani si nzuri. Au Waislamu wa kawaida kila unaenda, shehe, zaka yangu, zaka yangu. Mimi mwenyewe nataka hizo zaka sijapata. Nikamwambia shehe, nyumbani hali mbaya. Ambia mashallah shekhe wetu, leo siku ya furaha, lazima nikupambe. Chu chu chu. Nikasema alhamdulillah. Kiwa na shehe nako raha, akaingiza mkono mfukoni, nasubiria kwa hamu, akatoa kimefichwa hivi. Swala la nabi. Sasa una njaa unaangalia kwa pembeni. Wallahi buku. Akasema hapana, huyu amesahau hajaona. Nikamwambia shehe, buku hii. Ambia yo. Njaa ikazidi. Chuma kidogo tupe maneno mawili bwana. Kiti cha chuma cha Mkuranga kiko wapi? Ili tupate kuhitimisha. Mungu atufungulie sote kwa pamoja inshallah.